Kati ya mwaka 1968 na mwaka 1970 marehemu alikuwa mhadhiri msaidizi katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki. Kati ya mwaka 1971 na mwaka 1974 alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976 alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha, na kati ya mwaka 1976 na mwaka 1997 alifanya kazi katika nafasi mbalimbali katika Shirika la Sheria Tanzania. Mwezi Mei mwaka 1997 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mwezi Februari mwaka 2003 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania. Mwezi Novemba mwaka 2006 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Mwezi Julai mwaka 2008 aliteuliwa kuwa makamu wa rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Mwezi Novemba mwaka 2008 hadi mwezi Juni mwaka 2014 alikuwa rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Kuanzia mwezi Mei mwaka 2014 alikuwa mjumbe wa taasisi ya waamuzi, yani Tanzania Institute of Arbitrators. Mwezi Disemba mwaka 2016 aliteuliwa kuwa kamishna wa maadili na amekuwa katika nafasi hiyo hadi mauti ilipomkuta tarehe 6 mwezi wa 12 asubuhi saa 2. Ndoa na familia. Marehemu alifunga ndoa na mke wake Subilaga Nsekela tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1977. Marehemu ameacha watoto wanne na wajukuu watatu. Ugonjwa na kifo. Marehemu aliugua kwa muda mfupi na kufariki tarehe 6 mwezi wa 12 2020 saa 2 asubuhi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Amen.
Asante. Baada ya kupata wasifu wa marehemu kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Dr. Kusiluka, sasa tutoe nafasi kwa familia kutoa shukurani. Msemaji wa familia aliyeteuliwa ni Andende Kisie Nsekela, mtoto wa marehemu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza natanguliza shukrani zangu binafsi na familia nzima kwa waganga wote wa hospitali ya Mission ya DCMC iliyopo Ntyuka, waganga wote wa hospitali ya rufaa Dodoma, wafanyakazi wote wa Tume ya Maadili Tanzania, wafanyakazi wote wa mahakama zote Tanzania, waheshimiwa majaji, serikali kwa ujumla wote. Kipekee ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alimwamini baba yetu na kuweza kumpatia kazi ya kutumika naye katika taifa hili. Kwa ujumla nashukuru watu wote mliweza kufika hapa kwa ajili ya kutupa faraja na kumsindikiza mzee wetu. Mwisho, sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Askofu Manase wa huduma ya ENCC Tanzania. Tunaomba tuendelee kuwa pamoja kama mlivyokuwa na baba yetu. Sisi bado tunahitaji busara zenu sana, wazee wote mkiongozwa na mzee Barongo, mama Barongo. Muwe nasi katika maombi, maisha lazima yaendelee. Asanteni sana.
Asante, neno la shukurani kutoka kwa familia. Na hili la mwisho ambalo amesema maisha lazima yaendelee. Hii ni safari ya wote, hatuna budi kuikubali. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wanafamilia, waombolezaji wenzangu, kitendo kitakachofuata sasa ni lile zoezi la kuuaga mwili wa marehemu mpendwa wetu. Maafisa wanaandaa andaa pale, na atakayetuongoza Ni Mheshimiwa Rais, tafuatia na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na baadaye wengine, lakini hatimaye tutaita wanafamilia baada ya viongozi wa kitaifa kumaliza kutoa salamu zao za mwisho. Kama tulivyosema mapema kwamba baada ya zoezi hili la kuuaga mwili, mwili utaondoka viwanja vya Chinangali kuelekea uwanja wa ndege tayari kusafirishwa kwenda mkoani Mbeya, na kule Mbeya mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, tunakuomba sasa utuongoze katika kutoa salamu zetu makuaga mwili wa marehemu mpendwa wetu Jaji mstaafu Harold Nsekela. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima, tafuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu,
Mheshimiwa Spika wa Bunge utajiandaa na Mheshimiwa Jaji Mkuu.
ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu,
Wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa heshima na taadhima.
pekee, yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee,
Tukae. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Mheshimiwa Mzee Mangula, Katibu Mkuu wa Chama nimemwona, Mheshimiwa Naibu Spika na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu, ndugu zetu wanafamilia, kwa heshima na taadhima, tukiongozwa na mama pale. Wakimaliza kuaga familia, tutatoa nafasi kwa viongozi wetu wa kitaifa waweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa, lakini halafu sasa wengine viongozi tutafuatia. Na viongozi wetu wa dini tujiandae, viongozi wa dini tujiandae. Wakimaliza familia, tutoe nafasi kwenu viongozi wa dini. Viongozi wetu wa dini tujiandae.
Watakapomaliza viongozi wa dini, tutafuatia sasa wengine wote tukiongozwa na wafanyakazi wa Sekretarieti ya Maadili ambako marehemu ndo alikuwa anafanya kazi huko.
Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba kwa hili napata, kwangu ni akiba. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba, kwa hili napata, wingi kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki,
Tukimaliza wafanyakazi wa Sekretarieti ya Maadili, nimeambiwa wapo waheshimiwa majaji na waheshimiwa majaji wastaafu. Kwa hivyo tukimaliza tu wafanyakazi kutoka Sekretarieti ya Maadili, tutawaomba waheshimiwa majaji na waheshimiwa majaji wastaafu tupate nafasi ya kuaga mwili wa mpendwa wetu.
Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Yesu, Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi
Tukimaliza kundi hilo, tutawaomba waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mawaziri wateule, makatibu wakuu, katibu wa Bunge, tutajumuika pamoja tutapomaliza hilo kundi wanaomalizia. Hao ni wafanyakazi wa Sekretariati ya Maadili, waheshimiwa majaji na majaji wastaafu.
Bwana zikubali, Bwana zikubali,
Karibuni waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mawaziri wateule, makatibu wakuu, mheshimiwa katibu wa Bunge na mwanasheria mkuu wa serikali pia nilikuona. Karibuni kwa heshima na taadhima.
Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu na utakaponiita kuja kwako Bwana.
Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi na wakuu wa taasisi mbalimbali zile za serikali na binafsi, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kumaliza kundi hilo, sasa wananchi tunaomba kwa utaratibu mzuri tu tuanze na sisi kupita na kutoa heshima za mwisho kuaga mwili wa marehemu mpendwa wetu. Baada ya kumaliza makundi yote ya viongozi, sasa wananchi tunakaribishwa. Tuchangamke, natakiwa tumalize zoezi hili na baadaye mwili unasafirishwa. Tuje tu kwa mistari, tuchangamke.
Heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Imba heri, heri Bwana, heshima na adhama, Bwana, utukufu, ewe Bwana, utukufu, ewe Bwana, utukufu, ewe Bwana, utukufu, ewe Bwana, na heshima, ewe Bwana, utukufu, ewe Bwana, na heshima.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa ndugu zetu wafiwa, wanafamilia, waombolezaji wenzangu, zoezi la kuaga mwili wa marehemu kwa hapa Dodoma limemalizika, na kwa heshima na taadhima kwa sasa tunakuruhusu Mheshimiwa Rais ili uweze kuondoka katika eneo hili kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Asante sana. Naomba tusimame kwa heshima Mheshimiwa Rais.
Rais wa nchi Akiwa anamfariji mjane Jaji wa rufani mstaafu Harold Nsekela, Mama Stella Leonard Nsekela pamoja na watoto wake hao ambao nao pale nyuma Jaji mkuu ameruhusiwa sasa kuondoka kutoka hapa kwenda kuendelea na shughuli nyingine baada ya kuongoza shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa kamishna wa sekretarieti ya madini ya viongozi wa umma. Sasa anamaliza na jambo hili taratibu, na sasa anasalimiana na viongozi wa dini ambao wamekuwepo hapa na walikuwa
Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka katika eneo hili, atakayefuatia ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sheikh Mwinyi anatusubiri nini za maadili, ndio yuko kule. Nini za maadili yuko ofisini kwa
Unajua kuna nini tena?
eh?
Njia baba ikifungwa malori ile kusoma namba.
Wewe.